Tuswe ndugu lawama, ila Zuena kaka amebadilika sana.
Niambie tunazidi kutegetegea ukiwa wapi ndani ya 91.0, ukiwa upande ule mwingine wa Trans Nzoia. Niko online Facebook. Pia tuko media yako tutakuwa napitia papa hapa ndani ya 91.0. Najua kuna wanao kibao wanazidi kunifuatilia umbwela ubaya au sio? Haina kesi, twende nalo.
Salio, tatizo salio,
Anaitwa TK Melody anasema tatizo salio, si ndio? Ukikosa salio hata familia itakutenga au sio?
salio,
Pia usisahau kuna mashindano ya shule ya upili inaendelea ndani ya 91.0 na muziki kwenda mbele, mzuka mzuka tu inakuwa kuaje popote ulipo ndani ya 91.0. Sasa nataka leo tuzungumzie kidogo sport kwanza. Nilikuwa nimwambia tutakuzungumzia sport shule za upili, matokeo nitakuwa nakupa nione tunakuwa kuaje, tuweze kuzungumzia hizi games zinakuwa kuaje, mambo yanazidi kuwa fresh, tuone inakuaje.
Usipolala macho hauna chako, umeuawa.
Ya ha. Labda niangalie angalia matokeo kwa ufupi, tuone inakuwa kuaje matokeo mechi za leo.
Ukisinzia bato we tokomato nikawa huku kina cha bahari umezoea kuoga kwenye bwawa, huku umekuja sayari haina kunguni haina chawa.
Tutaanza na boys leo. Mechi kubwa ilikuwa ni mechi kubwa zaidi mechi za leo boys ilikuwa ni Highway.
Kapagawa manyanga madawa ni Mungu anagawa, ndo anayenipa power.
Highway ni kutoka kaunti ya Nairobi.
Tuko kwenye rush hour, kutoka bila shawa, kula bila kunawa.
Walikuwa wanakutana leo na shule ya upili ya Takaba.
Ukijifanya rude, mimi mwenye nimependa jambazi masudi.
Takaba inatoka upande wa Northeastern. Ya Northeastern, tukizungumzia Northeastern tunazungumzia Garissa huko Wajir.
No cash no food, baba utakula hiyo.
Naam.
Ukiniletea mood, mimi ndo napendaga sana.
Na matokeo yalikuwa kama hivi.
Very good, very good.
Highway imeweza kuinyuka Takaba bao 1-0.
No cash no food, hapo utakula hiyo.
Matokeo haya ni matokeo ya leo. Bao 1-0.
Unataka information?
Alafu Koses na Musingu Boys. Musingu ni ya kutoka upande wa Western Region na Koses ni upande wa Nyanza.
www download application. Unapenda penda kujua inavyokwenda situation.
Koses 0, Musingu bao 1.
Okay, www download application.
Aha. Hayo matokeo mengine ambao watu wengi hawakutarajia ilikuwa ni matokeo dhidi ya St Joseph na Dr.
Oya we, unataka information?
Gray. Dr. Gray pia anatoka upande wa Nyanza, alafu huyu anatoka upande ule wa Kisumu.
www download application. So napenda penda kujua inavyokwenda situation.
Dr. Gray, St Joseph 6-0. Ya St Joseph wanazidi kufanya vizuri sana baada ya kupoteza game ya kwanza kutoka kwa Highway goli 1-0, na pia sikia jana waliweza kuvuna mabao, ushindi wa mabao 6-0 kutoka kwa wanatakaba au ni wana Northeastern.
www download application. Redio nimekata uwasha saa kitumbua kimeingia wata mara kimeshuka kimepanda kuleta
Na matokeo ndio kama hayo.
moto.
Kirangari 0-0 dhidi ya Machakos Boys.
Ukijifanya rude, mimi mwenye nimependa jambazi
Kirangari wanatoka Central, alafu Machakos Boys wanatoka upande ule wa Machakos.
No cash no food, utakula hiyo ardhi.
Huko
Ukiniletea mood, mimi ndo napendaga sana.
ni Eastern ama ndio wapi?
Very good.
Na ndio mambo kama hayo ndani ya 91.0.
No cash no hapo utakula hiyo ardhi.
Aha, matokeo ya boys ndio kama hayo. Nitakuwa naangalia matokeo ya kina dada.
Oya we, unataka information?
Niwape tu group vile inasimama kwanza kabla tuendelee, niwape matokeo ya akina dada zetu.
www download application. Unapenda penda kujua inavyokwenda situation.
Aha, niwape matokeo group A, boys pool A inasimama hivi, matokeo yako kama hivi.
www download application. Oya, oya, unataka information?
Musingu wanaongoza na pointi 9. Yaani baada ya kushinda game zote tatu na goal difference ya goli 3, na pia Kirangari nafasi ya pili, mechi 3, sare 2 na kupoteza 2, wana pointi 2.
www download application. Unapenda penda kujua inavyokwenda situation. www download
Korodobero hao ni wana represent upande wa Nyanza, Northern Nyanza, huko ni upande wa Kisii, Nyamira na inaitwa vipi? Hao wamecheza game 3, wamepoteza zote, wame lose game 2, wametoka draw game 1. Wame draw game 2, wame lose game 1, wana pointi 2. Mambo kama hayo. Machakos Boys wanashikilia mkia nafasi ya 4, game 3, win 0, draw 2 na lose 1, wana negative 1, wana point 2. Mambo kama ya group A inasimama kama hivyo. Alafu pia tuangalie matokeo ya upande ule wa pili, boys pool B. Aha, Highway wanaongoza nafasi ya kwanza point 7, game 3, win ni 2, draw 1 na lose 0. St Joseph nafasi ya pili, game 3, win 2 na draw 0, lose 1, positive 11, wana magoli 11. Nadhani nitakuwa nawasaidia sana. Aha, point 6. Dr. Gray wanashikilia nafasi ya 3 na pointi 4, wanadaiwa magoli 5. Takaba Boys nafasi ya 3, nafasi ya 4 na nafasi ya mwisho wana 0.0, wanadaiwa magoli 8. Nadhani hapa kuna ambao tayari washafungua virago.
Kodere Baro watakuwa wameaga mashindano, Machakos Boys wameaga mashindano, na pia Dr. Gray wameshaaga mashindano, na Takaba Boys pia wameshayaaga mashindano. Acha niangalie tu final ishatolewa, group ishatolewa, nani atakuwa anakutana nani? Acha nikupe kabla tupate mziki kwanza, tukiendelea nikiwatafutia matokeo ya wasichana nione kunaenda endaje. St Joseph atakuwa anakutana na Msingu Boys, mechi kubwa zaidi, mechi kubwa zaidi. Highway Kirangari, mechi kubwa tena zaidi. Ukiangalia Highway ni wazuri, Kirangari pia ni wazuri, St Joseph wazuri zaidi, na pia Msingu Boys ni wazuri zaidi. Mambo ndo kama hayo ndani ya 91.0. Nitakuwa nakuletea matokeo mengine baadaye tukiangalia wasichana wetu matokeo yanaendaendaje. Nitakuwa nakupa matokeo muda usiokuwa mrefu, zidi kutegea, au sio? Labda kabla ya hapo, acha nikupe matokeo mengine. Matokeo, taarifa inazonifikia sasa hivi ndani ya mjengo ni kwamba St Joseph Girls aka Joga kutoka Kitale watakuwa wanakutana na Nyakach kutoka Kisumu kwenye semifinali hapo baadaye. Hapo baadaye ni kesho? Yes, ndio, ni kesho. Watakuwa wanakutana pale uwanja wa Gusii Stadium. Pia Company Girls au Company ni kutoka upande ule wa Coast watakuwa wanakutana na Butere Girls. Da, finali na nusu hizi. Hii game sasa ndio imefika mahali ilikuwa inatakikana. Game kubwa zaidi, tutakuwa nazidi kutegetegea. Tutakuwa nazidi kupa matokeo kadri yanavyotokea, yanavyozidi kufika papa hapa. Tutakuwa naangalia pia volleyball. Kuna volleyball hapo ilikuwa inaendelea, nitakuwa natafuta matokeo yake. Pia nitakuwa naelekea upande wa Paris, Ufaransa, nione mambo yanakuaje Olympic, mambo yanazidi kuwa magumu upande wa Kenya ama inakuaje. Tutazidi kupa matokeo papa hapa ndani ya 91.0, zidi kutegea, au sio?
Hawana nyimbo washa saa, kitumbua kimeingia mchanga, mbona wata wata ba.
Zidi kuwa mazuri papa hapa ndani ya 91.0. Uko nami Jumanne Chakan, ukipenda niite Jumanne Chakan Brand. Mambo ndo kama hayo. Nazidi kuzungumzia spoti kidogo, tuone na kwa kwaje. Nilikuwa nasema tuzungumzie kwanza kaunti ya Turkana. Tumeweza kuzungumzia timu ya Amani iliweza kuenda ugenini na kuvuna ushindi wa mnono, ushindi wa mabao 3-2, na mambo yalikuwa kama hivyo. Pia tuangalie katika kaunti ya Turkana, ligi ilikuwa inaendelea. Game ya Riverside ilikuwa inacheza dhidi ya Mapro kule upande wa Kanam Primary. Game iliweza kuisha 1-1. Yaha. Turkana Warriors waliweza kupigwa mabao 2-0 na wale vijana wa Homeboyz. Mambo yalikuwa kama hayo. Vijana wa Homeboyz waliweza kushinda mabao 2, Earth Movers waliweza kushinda 2-1.